Leo Juni 10 mwaka 2022, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla amefanya ziara katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa kutembelea soko la Mabibo pamoja na soko la simu 2000 mawasiliano. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesikiliza kero za wananchi, lakini pia ametoa maelekezo ikiwemo kufanyiwa kazi kwa mapendekezo ya wafanyabiashara wa masoko hayo na masoko mengine yanayopatikana ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo.
Nimewasikia mazingira ya masoko yanatofautiana mkoa kwa mkoa. La kwanza, natoa matangazo na uamuzi wa mambo mawili. La kwanza, baada ya kuwasikiliza, ni kwamba yale mapendekezo ya wafanya biashara yafanyiwe kazi kwanza. Itategemea tu kiasi cha hela tulicho, lakini wana hoja ya msingi. Kazi akifanya DC, nikiufanya mimi, rais nikiwa naye Mbagala aliagiza LATRA pelekeni usafiri kwenye masoko. Nyie mnasubiri nini? Hakuna mjadala, rais mwenyewe kashasema. Mimi nimeshawaambia, DC amewaambia, mnasubiri nini kuleta ruti za magari hapa? Naondoka, litekelezwe. Maamuzi ya pili ndiyo afanye. Tuendelee kuwa wasikivu. Hawa ndio watakaofanya barabara nani biashara hapa, tuwasikilize. Hiyo kamati ikae mje na yale wanayoyahitaji, yale wanayoyahitaji, kama ni vibanda viwe vya aina gani, vinavyofanana, vyenye quality gani, ili wakikaa hapa wafanye biashara. Na mnaweza mkapangana ukajua kabisa hapa tunaongea ni section ya watu fulani, hapa ni sehemu ya watu fulani, hapa ni sehemu ya watu fulani. Lakini hiyo kamati mje pia na tahadhari za moto, barabara zipitike, maeneo yawe wazi yanayoweza kupita kwa ajili kama inatokea janga la moto. Kwa hiyo huo ndo usikivu ambao Rais Samia Suluhu Hassan anawataka sisi viongozi tuwe. Nimeruhusu maboresho yafanyike kadri tutakavyoweza, lakini wakati huo kamati ifanye kazi, tupate michoro ya soko hili tunataka kufanya liweje. Mmenielewa?